Baba, tukizungumzia ndoa ya Mbwana Samatta, ilikuwa ni ghafla sana. Ilikuwaje kwanza?
Naona tumeepusha mambo mengi ukizungumzia swala la ndoa la Mbwana Samatta. Naona tumeepusha mengi kwa sababu kama tungetangaza kwamba Mbwana siku fulani anaoa, mia kwa mia pale pasingetosha. Waswahili wanasema pasingetosha. Fujo ingetokea kwa sababu Mbwana anapendwa sana na vijana wa mitaa yake ya Mbagala pamoja na Temeke huko. Anapendwa sana. We kama unafuatilia siku tuliompokea akiwa mchezaji bora wa Afrika pale uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, watu walivyokuwa wengi, wengine wanapanda katika gari mbele kule ili asiondoke. Sasa tukaona katika ndoa hii, na ndoa ndio jambo zuri wanaolipenda watu wengi, wanawake kwa wanaume, tukaona aje tustukize. Mimi sikutaka istukizwe kwa sababu unapopata furaha wengi wafurahi. Lakini kwa ile alitustukiza kweli. Amekuja kutoka Ubelgiji, kafika saa 10 usiku, saa 3 akanipigia simu, baba na kuomba. Nikaenda nyumbani kwake, akaniambia baba, kesho mimi nataka nioe, nataka nimuoe huyu mchumba wangu. Kweli kweli, tutawaambiaje wale wenye mtoto kwamba kesho nataka kuoa na ndio leo? Akasema baba, utajua kuongea na wazee wenzako, lakini kesho mimi nataka nifunge ndoa. Basi ikabidi sina jinsi, niende nikawaambie wazee wake mwanamke, na wenyewe wakanielewa, wakasema basi kesho usiku aje afunge ndoa, na tumeifunga ndoa usiku. Naona ingekuwa mchana nayo ingekuwa balaa zaidi. Kwa hivyo hata ndugu zetu tumepata lawama kweli kwa kila aina ya ndugu tuliye naye, kwa sababu hatukumwambia mtu yeyote. Tulijua mimi na kaka zake waliopo hapa Dar es Salaam, basi wengine huku tuliwapigia simu tu, mdogo wenu anaoa kesho, mdogo wenu anaoa kesho, basi. Lakini ndugu zetu wengi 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 hawakujua kwamba Mbwana angefunga ndoa.
Neno la kumwambia Mbwana Samatta katika ndoa yake.
Hiyo nilishamwambia wakati kabla hata hajaoa kwamba leo nakwenda kuoa. Ndoa ni uvumilivu. Kwa hiyo unaingia katika nini, umeondoka katika bachelors nini wanaita? Bachelors nini? Unaondoka katika wako wenyewe wazungu wanaita hiyo. At least tuseme bachelors cadre. Bachelors cadre na unaingia katika marriage cadre. Sasa huku kunahitaji uvumilivu. Sasa we ni mtu mzima mkubwa na umewahi kwenda kuhiji Maka mara 2. Kwa hivyo we ni Muislamu, unatakiwa uitumie Uislamu wako katika kutekeleza masuala ya ndoa. Kwa hivyo nikamshauri tu, kwa sababu na mimi niliishi na mama yake kwa mfano miaka 29 kabla hajafariki. 29. Kwa hivyo naona mimi nilikuwa nimeishi na mama yako miaka 29. Kwa hivyo nakutaka na wewe vile vile uishi na huyu miaka zaidi ya hii, nipate wajukuu wengi, na sasa hivi na wajukuu wawili, Karimu na Ismin. Naona wa kiume na wa kike. Ametuzaa baba na mama. Kwa hivyo nimemwasa kwamba nini avumilie, uvumilivu katika ndoa kama hivi. Yeye anakaa Ulaya kule anacheza mpira, na huyu msichana yuko hapa anafuatilia fuatilia miradi yake. Uvumilivu unahitajika. Bila hivyo siku mbili tatu unaweza kupata maneno mengi. Namwambia yeye hivyo, unaweza kupata maneno mengi kutoka huku hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe ukayachukulia bila ya kuyapeleleza, ukaamua vibaya, mwisho mkavunja ndoa. Mimi sitaki, nilimwambia hivyo. Huyu kijana wa kike alikuwa naye siku nyingi na amefanya mahusiano naye siku nyingi mpaka akapata watoto wawili. Kwa hiyo nikamwambia Mbwana muoe Naima Mgange. Sasa hivi anaitwa Naima Samatta. Tumeshamchukua katika familia yetu.
Anafanya kazi gani?
Huyu ameacha ualimu, alikuwa mwalimu lakini kauacha. Mwishowe akawa anafanya part time ya udaktari. Part time ya udaktari.
Mwalimu alafu udaktari. Kwa ushauri wa mumewe sasa alimwambia hiyo aache kwa sababu miradi anayo mingi, aifuatilie miradi. Kwa hivyo sasa hivi yuko tu anafuatilia miradi na ana shughuli nyingi kweli, anatembea dunia nzima kutafuta vifaa vya kufanya miradi yao. Si kweli. Huyu anayesema hivyo ni uongo. Si kweli. Hawakuanza uhusiano shule ya msingi. Huyu amesoma shule ya msingi rangi tatu, na yule msichana alikuwa mdogo, sijui anasoma shule ya msingi ya Temeke wapi huko. Walikuwa hawajuani kabisa, hawajuani kabisa. Naona wameshakuja kujuana ukubwani huku. Na inawezekana kwa sababu ya mpira huu, kwa sababu mpira unakujulisha kwa watu wengi kweli. Habari ndio hiyo.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.